Salama. Kwa hiyo naamini sasa tumeanza kupata mwarobaini wa kutibu tatizo hili, na jana nilipokuwa natoa taarifa kwa wananchi, kwa kweli wengi walifarijika na walifurahia sana kuona kwamba hili tatizo ambalo tumekuwa nalo kwa muda mfupi sasa hivi linaenda kutatuliwa. Rai yangu mimi kwa mkandarasi ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa haraka na kwa kasi ili ile miezi 12 tuliyokubaliana basi mradi huu uweze kukamilika. Na ikiwezekana mimi ningependa hata tukafupisha ikawa miezi 6. Kwa sababu usiku ina masaa 24. Kwa nini tusifanye usiku na mchana? Ili sasa katika hiyo miezi 6 mradi huu uweze kukamilika. Na hili nalisema kwa sababu gani? Nyinyi watendaji mna kalenda yenu, na sisi wanasiasa tuna kalenda yetu. Kalenda yetu sasa hivi sisi tumeshafika magharibi, jua limezama. Tunahitaji sasa kwenda zile talanta mlizotupa, twende mbele, twende tukatoe majibu. Je, tulizifukia? Je, tulizizalisha? Ama nini kitu tulichokifanya? Kwa hiyo kama inawezekana, tungependa kuona kwa kweli matunda haya yanapatikana mapema zaidi. Na sisi kama tulivyosema, waheshimiwa madiwani tuko hapa, mbunge niko hapa na uongozi mzima wa wilaya. Sina shida na uongozi na safu ya uongozi wa wilaya wetu ni katika vile visima. Lakini sasa hivi nimeanza kuona changamoto ambayo nilikuwa nafikiri ni vizuri tukaifanyia kazi kwa haraka. Maeneo yale tumeanza kuyapima, watu wameanza kuweka makazi ya kudumu na shughuli za kudumu. Sasa hapa sasa najivua kofia ya ubunge, naongea naweka kofia ya serikali. Sasa natoa maelekezo kwa DAWASA, ofisi ya mkurugenzi na wataalamu wote kuhakikisha mnakaa haraka iwezekanavyo, kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo ni ya visima na vyanzo vya maji tunayalinda na kwamba hakuna uendelezaji wa kudumu. Kwa hiyo madawasa, watu wa mipango miji, watu wa mazingira, hilo jambo mlifanya haraka ili kuhakikisha kwamba hivi visima ambavyo serikali vimevichimba kwa gharama kubwa, basi njia zake za kutoa haya maji na ulinzi wa visima na vya vyanzo hivi vya maji basi unazingatiwa. Kwa hiyo hilo jambo mweze mkalifanya kwa haraka. Bahati nzuri mamlaka zote mko hapa ili jambo tuweze kupata utatuzi. La sivyo, na tatizo ambalo naliliona, tutachimba hivi visima lakini kuja kuyatoa hayo maji itabidi tuanze kuwavunjia wananchi nyumba. Sasa na hilo hatuwezi kulifanya. Baraza la madiwani tuko hapa, na mimi niwaombe sana katika vikao vyetu ili iwe ni moja ya ajenda ambayo tukayo jadili kwamba mradi huu unakamilika ndani ya muda ambao tumepanga. Ni mradi mkubwa sana, lita milioni 15 ni lita nyingi sana, naamini itatosheleza mahitaji makubwa sana kwa wananchi wetu wa Kigamboni. Nilikuwa naangalia angalia mwanzoni, ilikuwa ni kwamba tuchukue haya maji tuyapeleke Mbagala, lakini nikasema haya mapenzi ya mshumaa hayapo. Wewe unaungua ili uangazie wenzako, lakini nashukuru sana mkurugenzi umeliweka vizuri. Yataanza Kigamboni kwanza, tutakapotosheleza mahitaji ya Kigamboni yaweze kwenda sehemu nyingine. Niwapongeze DAWASA kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Tumeona mabadiliko makubwa sana katika utendaji wenu wa kazi.
Lakini hali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikiri si nzuri, na ndio maana leo tumekutana hapa kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha. Kwa hatua za haraka, DAWASA imefungua mkoa wa maji Kigamboni. Tunachukua fursa hii kumshukuru sana mkuu wa wilaya, nashukuru sana mkurugenzi, wametupatia hifadhi, wametupatia ofisi, na ninaomba tena watuongeze ofisi kwa sababu wafanyakazi wataongezeka, na kwa sababu tunataka tusiharibu historia iliyokuwepo, wafanyakazi waliokuwa chini ya sekta ya maji kwake, naomba automatically tuwachukue ndio waanze kutusaidia kusukuma wakati tunajipanga zaidi na zaidi. Leo tunashuhudia utiwaji wa saini wa mikataba ya uendelezaji wa maji Kigamboni. Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, sikumbuki ni upi, visima vya Kimbiji vimechimba takriban miaka 4-5 iliyopita. Kuna baadhi vilikamilika, kuna baadhi havikukamilika.
Sasa vimekuwa vikijenga tension kubwa sana kwa wananchi kwamba visima vipo lakini maji hakuna, na kwa bahati mbaya sana hata magonjwa ya mlipuko mengi yalikuwa yakianzia Kigamboni kwa sababu ya maji yasiyokuwa safi na salama. Sasa leo mradi huu tunaosaini unakwenda kujenga tanki kubwa la lita milioni 15, na kulingana na design zetu tanki lile litahudumia Kigamboni yote kwa sababu liko eneo la juu na ni tanki kubwa sana. Mradi huu pia utakwenda kujenga kisima cha kukusanya maji, sababu visima viko 12, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kupa taarifa kwamba visima vinane vimekamilika na Jumamosi nimevikagua mimi mwenyewe na vina uwezo wa kutoa maji lita za ujazo 1500 ambayo ni sawa na lita milioni 15 kwa saa. Kwa dimandi ya Kigamboni tunaamini visima hivi vilivyokamilika vinaweza sana kupeleka maji kwa wananchi wote. Pia nichukue fursa hii Mheshimiwa Naibu Waziri kutaarifu kwamba tume review design. Hapo awali visima vya Kimbiji vilipaswa vipeleke maji Gongo la Mboto mpaka Pugu, lakini tumegeuza design, visima vya Kimbiji vitahudumia Kigamboni tu. Kwa hiyo hii ni habari njema, na kazi hii Mheshimiwa mgeni rasmi itaanza kuanzia leo. Ni kazi ya miezi 15, lakini tutampushi mkandarasi arudi miezi 12 na amekubali. Changamoto ambayo anayo nisema ni pesa, lakini tumhakikishie kwamba pesa za kufanya kazi zipo.
Kinachoenda kujengwa sasa ni vitu vinavyoonekana, ni matenki, usambazaji kutoka kwenye visima mpaka kwenye matenki. Ni vitu hata wananchi wetu sasa wataona kwamba sio masuala tena ya kitaalamu, feasibility, sijui nini. Sasa tunaenda kuwaonyesha wana Kigamboni kwamba serikali ya awamu ya tano inaahidi na inatekeleza. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa DAWASA kutukubalia kutoka miezi 18 kuja miezi 12. Lakini tumekuwa tunaisikia kampuni ya Advent imekuwa inafanya kazi sana kwenye miradi mikubwa mingine iliyoshindikana kabisa nchini wamefanya. Kwa hiyo ninaamini kabisa wakandarasi hawa kampuni ya Advent wataenda kwa spidi na kasi ya serikali ya awamu ya tano.